Kamwene ya habari ni jamani za wiki, wiki yenu imeenda vizuri. Karibu tena kwenye channel ya Muhehe. Okay, sasa leo nataka tuende tukajifunze kuhusu ile njia ya language visa. Guys, kuna watu walikuwa yani sijui guys, mbona vitu ni very easy yani sielewi watu wote ambao hamuelewi, kwa sababu yani actually nimepost vile, nimeelezea pia vizuri na nimeandika kabisa kwa maandishi, lakini I don't know kwa nini hamuelewi. Kwa hiyo yani ni hizi vitu hivi ni vipo, yani vipo hivi, nimeelezea vizuri, yani sijajua hata wapi mnakwama wapi. Eti vajameni, eti niyo naongea Kihehe. Okay, ngoja sasa leo niwaelekeze hiyo njia ya kufanyaje, hiyo njia ya nini, ya language visa. Okay, sasa hiyo njia ya language visa guys, nilisema hivi, language visa unaweza ukasoma A1 alafu hiyo language hiyo A1 ukasomea wapi? Tanzania. Umeona? Alafu baada ya hapo ukatafuta shule za huku Ujerumani ambazo zinatoa hiyo language visa, ambazo hizo shule ni maarufu sana pia ni Taziristi. Guys, tafuteni shule ambazo zinakubali international applicants, ambazo ukipata ambazo zinaweza zikawapa nyie zile document ambazo za kukubaliwa wapi huko embassy. Usichague zile shule ndogo ndogo. Kuna hizo shule zingine ambazo wanahitajika wasome watu ambao tayari wapo hapa, lakini wewe ambaye utakuwa huko nje ya Ujerumani utahitajika usome zile shule kubwa ambazo zinahitaji hizo, zinakubali hizo international applicants. Umeona? Kwa hiyo cha kuwaomba, mnatakiwa hizi shule unahakikisha unaiuliza kabisa shule, na pia guys, siku hizi hadi kuna mambo ya ChatGPT, mnashindwa hata ku Google. Guys, msikuwe tu yani msikuwe tu wa kuuliza uliza. Of course kweli DM nyingi sikatai, na sio kwamba eti sitaki kuwajibu. Nope, ninajibu, lakini kuna wale wengine zinazojirudia rudia, ndio hizo niko nazitengenezea clips kama hivyo. Lakini yani ukitaka hiyo njia ya language visa ni very easiest way, yani ni sijui hata nashindwa hata kuelezea. Sasa nitaanza kuelezea kwa Kihehe, wote mtakuwa Wahehe. Umeona? Kwa hiyo hiyo language visa niliwaambia hivi, kama huna huyo ndugu yako guys, sio lazima awe mtu ambaye humjui. No, anaweza akawa ndugu yako, anaweza akawa mama yako, baba yako, yani ni mtu yoyote yule, unaona. Kwa hiyo utakuja wewe kwa language visa endapo umepata nyumba ya kukaa, umepata shule wamelipia ada, umepata shule pia wamefanyaje, umepata shule ambayo pia inatoa document ambazo utapata visa. Unaona, umelipia ile shule, na ile shule sio lazima uilipie hela yote, yani kwamba uilipie ile A2 mpaka C1 au mpaka nini, yani hiyo kozi ya mwaka mzima. No, unaweza ukalipia tu A1 na A2 au A2 na B1, then hiyo nyingine utamalizia unavyosoma. Kwa hiyo sio lazima utoe yote. Hata hao watu wenu, kuna mdada pia amekuja hapa amenifuata leo DM, akakuwa amenielezea akasema, dada, mimi hapa mchumba wangu huyo nilempata hataki kulipia mpaka C1, anasema ni hela ni nyingi sana, lakini sio hela ni nyingi sana, ila wewe umemwambia azilipe kwa pamoja. Nope, ni kitu ambacho hakiwezekani. Analipia pesa kidogo kidogo, yani hailipii zote zile course kwa wakati mmoja. No, analipia tu labda A2 na B1 au analipia A1 tu, then utaendelea, lakini hiyo kozi ni ya mwaka mmoja, yani mtasoma kwa mwaka mmoja, sio kwamba anazilipia zote kwa pamoja, hapana. Umeona? Afu na pia kitu kingine, unaposoma hiyo language visa Utaweza pia kufanya hizi kazi, hizi many jobs ambazo pia utaweza kujitegemea. Hizi nguo sijui za kuvaa haziwezi kukushinda. Aya, wewe kuna wewe mwingine, oh, mimi hapa natoka naacha, alisemaje? Amepata mzungu wa kumsaidia, lakini amesema huyo mzungu hataki kulea watoto wake yeye akiwa kule, kwa sababu amesema yeye huku ataacha kazi. Sasa ipo hivi guys, ukifika huku msijibweteke. Kuna watu mnakuja huku then mnanogewa na vacation. Unajua wazungu wanapenda kuzulazula. Kwa hiyo na wewe ukisema oh, ya twende hapa twende, wenyewe hawana shida, wenyewe mambo wanayapenda, hawataki kabisa kufa kwa stress. Lakini wewe unajua kabisa lengo lako lililokuleta huku. Soma hiyo Kijerumani, pia endelea kufanya mini jobs. Hakuna mtu anayekataza kufanya kazi. Utafanya zile main jobs, then hiyo hela utakayokuwa unaipata utahudumia huyo mtoto wake ule mwache. Sasa wewe unataka eti umbembeleze tena huyo mzungu akubali kukulipia. Kwanza ukishampata tu huyo mzungu ambaye anakubali kukulipia wewe hiyo ada ya shule, then akakwambia hiyo kuhusu mtoto wako umlee mwenyewe, mpewe magunia ya chawa. No, unatakiwa na wewe ufanye nini? Ujiongeze. Unaona, yani sio kwamba eti nini, sio kwamba yani yeye atakulipia kila kitu guys, na wao hata wenyewe sio matajiri kama hivyo. Unashangaa tu hata tena sio bali sambali kote huko kuna wafanyabiashara tu kibao huko Tanzania wamewazidi wazungu wengi, yani sio mmoja, ni wengi wafanyakazi hao mnawadharau hapo Kariakoo. Kwa guys, sio kwamba eti mzungu anakuwa ana mahela yani wana expect kupata mahela mengi. No, hapana. Yeye naye anatafuta hela. Kwa hiyo ukiona naye amekubali kukulipia hiyo ada, na pia zile guys, zile what is that, obligation form au obligation letter zile wanazipata huku. Hizo obligation letter hamzipati Tanzania jamani. Nimeshaambia sasa hivi nitakuwa naongea na Kihehe humo humo ndani, nyeva nyeva ya wenyewe. Hey. Obligation letter hauipati Tanzania. Obligation letter unaipata Ujerumani, ambayo yeye wanazijua jinsi ya kuzipata hizo obligation letter. Kwa hiyo utampa tu majina yako na passport zako nini kila kitu, then na zile details ambazo utakuwa umelipia kule, then yeye kwenye ile obligation letter ndo ataandika mle kila kitu. Then yenyewe huku watakuwa tayari wameshamwomba zile bank statement zake, ataanza kuangalia anapo kwamba ataweza kukuhudumia, je, ana nyumba kubwa nini, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kila kitu yeye mle kitakuwa kimeshafanya kimeshaandikwa. Kwa hiyo kule wewe embassy hautohitajika kwenda eti na benki statement yoyote, kwa sababu mle atakuwa ameandika kila kitu, unaona hivyo. Kwa hiyo wewe hautohitajika tena kuwa yani kuhangaika hangaika na kitu chochote. Kwa hiyo ukimpata mtu akishakupa ile obligation letter, guys, tukusikie tu airport sasa. Yeah, ndo wale wa oh. Hi there, ladies and gentlemen, we are about to go. So guys, vitu hizi natamani wote mje, natamani hata niwakurupue, yani niwaitishwa mje. Hiyo language visa ni very easy, yani easiest way to come here. Yeah, yani haihitaji hata mambo ya kuwa complicated. Na watu wanaosema appointment, of course kule appointment kwa sababu watu ni wengi wengi, alafu pia embassy ya Tanzania sio kwamba embassy ambayo ipo haraka sana kihivyo, ni embassy ambayo ipo polepole muda wote. Yeah, yani kuna watu of course wanasemaga pia kuna watu wengi wanao apply hivi vitu tofauti tofauti, kwa hiyo yani hivyo, lakini pia ni embassy ambayo inaenda polepole. Nao mambo ni kawaida guys. Mbona mnajifanya tu mnalalamika? Mbona huko embassy za Marekani watu wanasubiri appointment miaka 2? Ah, acheni basi, tulieni, tulia, mtu kuwa na subira. Ukiona ukamilisha hizo dokumenti zote, usubiri tu appointment ya unafurahi mwenyewe. Mwambie jamani, Mungu si huyu anakuja. Kwa hiyo yani hizi msikue mnapapara, wote mtakuja, wote mtakuja, mje, tunawataka mje. Na si wenyewe pia hatupendi kukaa peke yetu peke yetu, kwenye mnataka. Njoeni jamani, tunawapenda. Asante, msisahau kusubscribe, kutap tap, kulike na kushare. Oh, I was thinking this is TikTok. Okay.
Asanteni kwa kunisikiliza, naomba myafanyie.